Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo wasifanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Wiki hii tunaangazia nafasi ya ushirika na Baba, jinsi ambavyo inatupa ushindi ama ilimpatia Bwana Yesu ushindi katika maisha yake ama katika utumishi wake hapa duniani. Na kipindi chetu ni kipindi cha tatu. Kwa hiyo kama ukuweza kusikiliza kipindi cha kwanza na cha pili, fanya hivyo, lakini hali kadhalika kama ukuweza kusikiliza wiki ya kwanza, wiki ya pili na wiki ya tatu, ningekushauri ufanye hivyo ili uweze kupata package nzima. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini nzuri zaidi wewe mwenyewe umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukielewa. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kufanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni sehemu muhimu sana katika kazi hii ya kueneza Injili ya Kristo ama kupeleka kweli ya Kristo. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio. Asante kwa kufanya maamuzi ya kuwa partner. Hakika kupitia utii wako na upendo wako watu wengi zaidi wanaguswa, maisha ya watu yanabadilishwa. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi, ninataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia ni siri gani ama ni mambo gani ambayo yalimwezesha Bwana Yesu, pamoja na kwamba alijaribiwa lakini akaweza kushinda dhambi. Tuko moja kwa moja tena kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9, na wiki hii tumekuwa tukiangazia nafasi ya ushirika kati ya Bwana Yesu pamoja na Mungu ambaye ni baba yake. Wakorinto wa kwanza 1:9 anasema hivi: Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe. Muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Na kipindi kilichopita tulianza kuangalia, kipindi cha juzi tuliona kwamba Yesu aliweza kufanya ushirika na baba yake kupitia Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu tukaangalia kipindi kilichopita ambacho ni cha jana kwamba kuna mambo kadhaa ambayo Bwana Yesu tuliona aliyafanya. Sasa kitu cha kwanza, nataka tupige hatua kidogo. Tena tukasome waraka wa kwanza Yohana, no, Injili ya Yohana mlango wa 4. Injili ya Yohana mlango wa 4. Tuangalie wakati Bwana Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Na ilitoka hoja hapa ya kuabudu. Kumbuka kipindi kilichopita nilikwambia kwamba Bwana Yesu alikuwa na desturi ya kumshukuru Mungu. Kwanza alikuwa anafanya ushirika na baba yake kupitia maombi. Na nikakwambia basi tunaposoma katika historia mazungumzo ya Bwana Yesu mwenyewe, lakini pia na kile kilichoripotiwa, tunaona kwamba alikuwa na kawaida ya kumshukuru Mungu wakati anafanya haya maombi, alikuwa na kawaida ya kumsifu Mungu, alikuwa na kawaida ya kumtukuza Mungu, lakini pia alikuwa na kawaida ya kumwabudu Mungu. Tuko sawa sawa? Sasa yote haya yalikuwa yanafanyika kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kumbuka ni Bwana Yesu mwenyewe ndiye alituambia mwili haufai kitu, bali roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo tendo lolote linalofanyika katika mwili Haliwezi kukusababisha wewe ukahusiana na huyu Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo ndio maana nataka tuende kwenye Yohana 4 tusome mstari ule wa wakati Bwana Yesu anazungumza na mwanamke Msamaria. Tuanze mstari wa 20. Mwanamke anamwambia Bwana Yesu hivi, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Kwa hiyo mwanamke anasema kwamba sisi wa Samaria tumeelezwa na wazee wetu kwamba sehemu sahihi ya kuabudu ni kwenye mlima, na ninyi Wayahudi mnasema kwamba sehemu sahihi ya kuabudu ni kwenye hekalu. Sasa tuangalie Bwana Yesu anajibu ni 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Kwa lugha nyingine anasema mtu anaabudia wapi sio issue. Issue ni nini? Angalia mstari wa 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kwa lugha nyingine basi tunaona kwamba Bwana Yesu alikuwa akifanya USHIRIKA NA Baba yake katika roho na katika kweli. Si ndio maana akasema kwenye wakati anazungumza na Nicodemus katika Yohana mlango wa 3, alikuwa anasema huna budi kuzaliwa mara ya pili, huna budi kuzaliwa kwa maji na kwa roho. Anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo ina maana katika kuabudu Bwana Yesu alikuwa anamwabudu baba yake, alikuwa anafanya USHIRIKA NA baba yake katika roho na kweli. Hilo ni la muhimu sana kulishika. Kwa hiyo tumeona alikuwa ana kawaida desturi ya kumshukuru Mungu wakati katika haya maombi ama wakati anafanya USHIRIKA. Alikuwa ana desturi ya kumtukuza Mungu, alikuwa ana desturi ya kumsifu Mungu, na alikuwa ana desturi ya kumwabudu Mungu. Sasa hili neno kuabudu, kuabudu zaidi inaambatana na yes, ni hali ya ndani ya moyo ambayo unakuwa nayo ya unyenyekevu, lakini pia ya kujishusha, lakini pia huwa linaambatana na vitendo vya nje katika mwili. Ndio maana unaona wakati mwingine kwenye Biblia za Kiswahili badala ya kutafsiri neno kuabudu kuandika kuabudu, wanaandika kusujudu. Kwa hiyo mtu anaposujudu maana yake ni kwamba anaabudu. Sasa kwenye kusujudu kuna kusujudu kwa maana ya kupiga magoti ukainama, paji la uso likagusa chini kwenye ardhi, kama majirani zetu, rafiki zetu wanaofanya Waislamu. Ama katika kusujudu pia kuna namna nyingine ambayo mtu analala kwa tumbo. Ukiangalia kwa mfano wa Katoliki, nadhani wakati wanaita walei, wanaita wanini, wakati wanasimika watu, wanaingiza kwenye nafasi ya utumishi, watu huwa wanalala kwa tumbo mbele za Bwana. Hiyo ni namna nyingine pia ya kuabudu ama ya kusujudu. Lakini pia unaposoma hili neno lina maana pia ya kubusu mikono ya mtu. Kama vile unaona wengine wakimsalimia papa ama wakimsalimia kiongozi, labda askofu mkuu, wanakamata mkono wanaubusu. Maana yake hiyo pia nayo ni kuabudu, nayo ni kusujudu. Kwa hiyo vitu vyote hivi inatarajiwa basi unapokuwa kwenye chumba chako cha siri wakati unafanya USHIRIKA NA Baba, ndivyo mambo ambayo unafanya. Kwa hiyo ama unapiga magoti, wengine wanapiga magoti, maana yote ni kusujudu. Tunaona pia Bwana Yesu alikuwa wakati mwingine anaomba amesimama, lakini wakati mwingine alikuwa anaomba amepiga magoti. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafanya mambo mbalimbali. Njia nyingine pia ya kuabudu ni kunyosha mikono yako juu. Unapoweka mikono yako juu pia ni ishara ya kujitiisha, na kwa hiyo ni ishara ya kuabudu, kwamba unatambua kwamba huyo aliyoko mbele yako ni mkuu. Si mtoto mdogo anapomuona baba yake amekuja, kitu cha kwanza sio tu kwamba atamkimbilia baba yake ama mama yake, lakini pia ama mtu mzima yote, anachofanya ni kwamba ananyosha mikono juu. Mmoja anataka abebwe. Kwa hiyo na wewe unavyonyosha mikono juu kwa Mungu ambaye ni baba yako, ina maana kubwa sana kwake. Kwa hiyo wakati mwingine wanaona watu wanapata shida kwenye kanisa kunyosha mikono juu, hawataki kwa sababu ni mabosi, maafisa. Hata ukimwambia nyosha, ananyosha mkono inaishia kwenye kitambi hapa juu namna hii kidogo namna hii, kwa sababu hawataki kufanya hiyo. Si, lakini kunyosha mikono juu utajitisha na kunyenyekea na kuonyesha upendo na kumwabudu nani mwingine isipokuwa Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ndiye anayekupa uhai, ambaye ndiye baba yako. Kumbuka yeye amekuita katika USHIRIKA wa mwanawe. Kwa hiyo ninaamini kabisa mambo Haya yote tunayozungumza hapa Bwana Yesu alikuwa akiyafanya alipokuwa yuko chemba, alipokuwa ameingia katika chumba chake cha siri, ama wakati yuko nyikani ama mlimani anafanya maombi na baba yake. Kwa hiyo ni mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Sijui kama unanipata. Of course kuna mengine tutaongezea huko mbele, lakini kwa sababu hiyo sasa katika ile hali ya kukaa pale, then tunaona huo ushirika pia ulizaa vitu vingine. Kwa mfano tukienda kwenye Yohana mlango wa 8, Yohana mlango ule wa 8, alafu taanza mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 28 mpaka 29. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba chochote ninachokifanya ama chochote ninachokisema, nasema kwa sababu Baba amenifundisha. Kwa hiyo alikuwa anapata mafunzo wakati gani? Ninaamini kabisa alikuwa anapata mafunzo wakati anafanya ushirika na baba yake. Katika hali ya kufanya ushirika na baba yake, wakati yuko mbele za baba yake akifanya maombi, wakati akimshukuru, wakati akimsifu, wakati akimtukuza, wakati anamwabudu baba yake, ninaamini kabisa alikuwa anapata mafundisho mle. See, nikupe mfano binafsi labda utaweza kunielewa kidogo, kwamba saa nyingine wengine mnanisikiliza, nafundisha, wengine wanashangaa, mwalimu vitu haviishi, mbona kila siku kuna vitu vipya, tuna vitu vipya. Hivi vitu navipata wapi? Ninapokuwa nikifanya ushirika na Baba, ninapokuwa nimekaa mbele zake, ninapokuwa nikifanya maombi, wakati nikiwa katika hali ya kumshukuru, nikiwa katika hali ya kumsifu, nikiwa katika hali ya kumtukuza, nikiwa katika hali ya kumwabudu, si ninapokuwa nimekaa mbele zake, kuna vitu vingine atasema na mimi pale pale, kwa maana ya kwamba ananionyesha kwenye maandiko, ananiambia nenda sehemu fulani, fungua mstari, fungua sehemu fulani, sehemu fulani, na visoma, anaanza kunielewesha. Na kuna vingine huwa sivioni pale pale, lakini najua kabisa kuna vitu ameviingiza ndani yangu, na wiki moja wiki mbili baadaye nikikaa vinaanza kuja kwenye akili yangu, na naanza kujua, kitu fulani nilikuwa sijaonaga, sasa hivi nakiona tofauti, kitu fulani naanza kukiona tofauti. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo, kwamba anaposema kwamba mimi nasema na kufanya tu yale niliyofundishwa na Baba, maana yake ni kwamba haya mafunzo aliyapata wakati alipokuwa akifanya ushirika na baba yake, wakati akifanya maombi. Sijui kama unapata. Angalia, anasema hivi, anasema ule mstari wa 28, anasema ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, yani mimi ndiye Kristo, ndicho alichokuwa akimaanisha, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Sasa kuna wengine mnanisikiliza, mna usongo, mnataka kumtumikia Mungu, lakini hamtaki kukaa mbele zake awafundishe. Mnataka mumtumikie Mungu sawasawa na mapokeo mliopokeana, mapokeo mliopewa kwenye watu waliowatangulia. Na sio mbaya kujifunza kwa watangulizi. Mimi mwenyewe nimejifunza kwa watu kadhaa, lakini pia lazima ujifunze kutenga muda wa kukaa mbele za Mungu ambaye ni baba yako na kufanya naye ushirika. Na Bwana Yesu ametuonyesha mfano kwamba alikuwa ana desturi ya kufanya maombi. Wakati mwingine alifanya maombi baada ya kuhudumu, kwa maana akaenda akaomba usiku. Wakati mwingine aliamka alfajiri mapema sana akaenda akafanya ushirika. Alafu angalia mstari wa 29, anasema hivi, naye alinituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Sasa kutokana na ushirika huu ambao alikuwa akiufanya na baba yake, sio tu kwamba alifundishwa mambo atakayoyasema na kuyatenda, lakini pia alijikuta kwamba akawa ana kiu na shauku ya siku zote kufanya mambo yanayompendeza baba yake. Umeona hiyo? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, alipokuwa akienda kujitenga na kukaa katika hali ya maombi. Sasa labda nirudi nyuma kidogo kwenye habari ya maombi. Maana wengine wakisikia maombi kama nilivyosema kipindi kilichopita, wengine wanadhania ni kuomba kabichi na mandazi. Baba naomba kodi ya nyumba, naomba ada ya watoto, naomba hichi, naomba biriani, naomba naomba nguo, naomba mtaji, naomba nini. Na yote ni muhimu kwa nafasi yake. Lakini pia nilitarajia, ngoja niiseme hivi, kama utajenga desturi na kawaida ya kufanya ushirika na Baba, yani na Mungu katika maombi, maana yake ni kwamba, kumbuka nilivyosema, Bwana Yesu alikuwa na kawaida ya kushukuru, Alikuwa na kawaida ya kusifu, alikuwa na kawaida ya kutukuza, alikuwa na kawaida ya kuabudu. Lakini pia ninaamini wakati mwingine alifanya maombi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu kutimia. Unasema kivipi? Kwa mfano tunafahamu ukisoma kwenye Waebrania mlango wa 5, Waebrania mlango wa 5, nikaanza mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Anasema yeye, inamzungumzia Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu, siku hizo za mwili wake, anazungumzia wakati yuko katika duniani katika mwili, alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha okay. Kwa hiyo anasema alifanya maombi kwa kulia, kwa machozi, kwa kuugua, ili Mungu amuokoe kutoka katika mauti. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye mimi naamini ni Paulo, alikuwa anazungumzia nini? Anazungumzia wakati kule kwenye Mathayo, kwa mfano kwa ni ombi mojawapo. Labda tuende Mathayo 26 pale. Mathayo 26 alafu mstari wa ngapi? Turudi mstari wa kama wa 38. Anaongea na wanafunzi wake. Anasema ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi ama kifudifudi. Umeona hiyo kusujudu kuabudu hiyo. Akaomba akisema, baba yangu. Umesikia hiyo? Baba yangu. Umesikia hiyo? Baba yangu. Baba yangu. Safi sana. Baba yangu. Si tumezoea kuomba kidinidini. Baba katika jina la Yesu. Nasikia anavyosema mwenyewe, baba yangu. Sijui kama umewahi kufanya hivyo rafiki, kwa umeenda kwenye maombi ukamwambia Mungu baba yangu. Sikia hiyo baba yangu. Safi sana yani. Akisema baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, baba yangu. Come on, baba yangu. Umeona? Kwa hiyo hapa alikuwa anaomba nini? Mapenzi ya baba yake yatimie. Kwa hiyo tunarudi tena, alikuwa na kawaida ya kushukuru, alikuwa na kawaida ya kusifu, alikuwa na kawaida ya kumtukuza baba yake, alikuwa na kawaida ya kuabudu, lakini pia alikuwa wakati mwingine alikuwa akiomba mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Kwa sababu hata wakati anawafundisha mitume anasema, Baba yetu uliye mbinguni, ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa hiyo ina maana kuna wakati mwingine Bwana Yesu alipokuwa kwenye maombi aliomba mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani kama ilivyo mbinguni katika hiyo siku iliyokuwa mbele yake. Inawezekana ilikuwa ameamka alfajiri na mapema akaomba mapenzi ya Mungu atimie katika hiyo siku, ama huo usiku kucha alivyoenda. Kwa mfano naamini tukienda kwenye Luka mlango wa ngapi ule wa 7 tena kwenye Luka mlango wa 7, alafu angalia mstari wa 11. No, Luka mlango wa 6, sorry. Mlango wa 6, Luka mlango wa 6 na mstari ule wa 12. Anasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kabla ya kuchagua mitume kutoka miongoni mwa wanafunzi wengi waliokuwa wakimfuata, alienda akafanya maombi usiku kucha. Nina uhakika kati ya kitu kimoja hapo alichokuwa naomba kwamba sasa Baba, najua uliniagiza niwe na mitume 12, lakini naomba kwa njia ya Roho Mtakatifu niweze kuchagua watu ambao itakuwa ni sawasawa na mapenzi yako. Na kuhakikishia Inawezekana kabisa alijua kwamba Yuda ni mtu mmoja wapo ambaye ataenda kumsaliti, lakini ili mapenzi na kusudi la Mungu liweze kutimia ilibidi bado amchague. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo hii ilikuwa ni desturi, hii ilikuwa ni kawaida katika maisha ya Bwana Yesu, kwamba anafanya ushirika na Baba yake kupitia maombi. Katika haya maombi anakuwa katika hali ya kushukuru, katika hali ya kusifu, katika hali ya kutukuza, katika hali ya kuabudu, na wakati mwingine anafanya maombi mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Kwa mimi na wewe tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Bwana Yesu. Na ndio maana unaona Bwana Yesu anasema imewapasa kuomba siku zote pasipo kukata tamaa. Na Mtume Paulo akasema kwamba imetupasa kuomba nini? Anasema pasipo kukoma. Kwa haya yalikuwa ni maisha ya Bwana Yesu. Na anasema kwa sababu hiyo sasa akafundishwa mambo ambayo anatakiwa kusema na kutenda. Na kwa sababu hiyo kwenye Yohana 8 ile mstari wa 28 na 29, kwa sababu hiyo akasema kwamba siku zote anatafuta kutenda mambo yanayompendeza baba yake. Sasa alijuaje haya mambo yanayompendeza baba yake? Ni wakati akifanya ushirika na baba yake. Wakati gani? Wakati akiwa katika maombi. Lakini angalia kitu kingine alichosema katika ule mstari wa 29, Yohana 8:29, kwamba yeye alinituma, yani baba yake, siku zote yu pamoja nami kwa sababu natafuta kutenda mapenzi yake. Kwa hiyo ina maana uwepo wa Mungu pia ulikuwa ukiambatana naye. Sasa nitarudia tena, uwepo wa Mungu ni zawadi. Hatupati uwepo wa Mungu kwa kufanyia kazi. It's a gift. Na kwa kadiri ambavyo tutautambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu kama zawadi, na kadiri ambavyo tutaukumbatia na kuthamini uwepo wa Mungu, ndivyo ushawishi wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu utakapozidi kuongezeka. Kwa lugha nyingine, ndivyo kadiri ambavyo wanaotuzunguka watakavyoanza na kuendelea kutambua na kuuona na kuusikia huu uwepo wa Mungu ambao unaambatana na sisi. Hilo ni la muhimu sana ukaelewa kwamba uwepo wa Mungu ni zawadi, na vyote hivi unavipata katika ushirika. Huwa mfano mzuri napenda kuutoa ni huu. Ukiwa una mahali wanakaanga mandazi kwenye kibanda, ama wanakaanga samaki, alafu ukaamua kwenda kukaa hapo jikoni kupiga umbea kidogo, mnaita nini watoto mjini kula ubuyu, mkaenda mkakaa pale unaongea, na kuhakikisha ukitoka pale unanuka harufu ya mandazi ama unanuka harufu ya samaki. Kwa hiyo na wewe ukienda ukakaa ukafanya ushirika na Mungu ambaye ni Roho, ambaye ni baba yako, mkawa katika hii fellowship, utakapotoka pale utatoka, my friend, una uwepo wa Mungu umekutanda. Uwepo wa Mungu umeambatana na wewe. Uwepo wa Mungu umekutana. Unajua kuna wakati mwingine tunafanya ushirika, sasa nikueleze tu labda wakati mwingine naweza nikakaa mahali alafu ghafla mwili wangu wote ukatandwa na utukufu, unakuwa kama nini, kama umewahi kuingia mahali kwenye buibui hivi, kama buibui ukasikia vile vinyuzinyuzi vyake, basi vyote vinanitanda. Na wakati mwingine watu huwa wanaweza kukamata kwenye mwili wangu wakavuta wakasikia, wakakamata kwa mikono yao kabisa, kwa sababu ya utukufu ya uwepo. Kwa hii tunapataje? Tunapata tunapojenga desturi na kutenga wakati wa kwenda kukaa katika maombi, kumshukuru Baba, kumsifu Baba, kumtukuza Baba, kumwabudu Baba, na wakati mwingine kufanya maombi mapenzi yake yaweze kutimia. Utakapofanya hivyo, kuwa na uhakika kwamba wakati umekaa katika huo muda, kuna mambo ambayo atakufundisha, kuna mambo ambayo atakuonyesha kutoka katika neno lake, lakini kuna mambo ambayo atazungumza ndani ya roho yako, na kuna mengine atayaingiza ndani yako, na baadaye utakuja kuanza kuyajua. Kitu ambacho utakuta mstari ulikuwa unausoma kila siku huoni kitu fulani, ghafla unaanza kuona, aha, kumbe na hichi hapa, kumbe na hichi hapa. Kama vile ambavyo tulikuwa tunasoma hapa leo jinsi Bwana Yesu alikuwa akiomba. Mimi nimepata kitu hapa, sijui kama umepata kitu. Nimepata kitu hapa hapa. Kwamba ina maana kuanzia leo na mimi nitabadilisha kuomba kwangu. Badala ya kusema Baba katika jina la Yesu Kristo, nitaanza kusema ah, baba yangu. Umeona hiyo? Baba yangu. Nimeona wakati gani? Wakati tunajifunza hapa, wakati tunasoma hapa. Kwa hiyo mimi nimepata kitu. Kwa hiyo kuanzia leo hii kwenye kuomba sitasema tu Baba, nitakuwa nasema baba yangu. 1 2 3 4, baba yangu. Si? Unaona jinsi inavyokuwa nzuri? Kwa hiyo ni mambo kama hayo sasa Roho anakuonyesha, Baba anakuonyesha, anakufundisha, anakujuza. Na ukitoka ukawa na hiyo shauku ya kufanya siku zote mambo yanayompendeza, guess what? Uwepo wake unaambatana na wewe.
Uwepo wake unaambatana na wewe. Na kwa maana utajikuta kuzungumza kwako na kutenda kwako, ukifika mahali watu wanashangaa. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa akizungumza alikuwa anashangaa kwamba maneno yake yalikuwa yana mamlaka na nguvu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.